Uri mwiza.
Yesu we.
Mana we.
Iyo mbonye we imirimo y'intoke zawe Mana, ndatangara.
Iyo mbonye imirimo y'intoki zawe Mana, iratangaje.
Oh, iyo mbonye we imirimo y'intoke zawe Mana, ndatangara.
Iyo mbonye
imirimo yawe.
Imirimo y'intoki zawe Mana.
Yes, God, hallelujah. Haleluya. Iyo mbonye we imirimo y'intoke zawe Mana, ndatangara.
Iyo mbonye
Haleluya, haleluya.
imirimo y'intoki zawe Mana,
Hallelujah. Haleluya we Mana, ndatangara.
Mana.
Yesu wanjye Mana, ndatangara. Ibyina Mana, ndatangara. Haleluya Mana, ndatangara. Haleluya Mana, ndatangara. Haleluya, nawe uratangara.
Mana iratangaje.
Iraca ibigenze neza.
Iraca ibigenze neza.
Uwo mwana ajya bigenze neza.
Araca ibigenze neza.
Urugo rwawe arajya bigenze neza.
Araca bigenze neza.
Arajya bigenze neza.
Araca bigenze neza.
Oh, haleluya, haleluya.
Amen.
Imirimo y'amaboko yawe iradutangaza Mana.
Yes, God. Amen, amen.
Amen.
Nongeye kubaramutsa mu izina rya Yesu. Dutewe iteka ridasanzwe n'Uhoraho kuba muri iki kibanza n'umugisha, kuko Bibiliya iravuga ngo kuba mu nzu y'Imana rimwe gusa birengeye imyaka 1000 kuba hiyo hanze. Imana ishimwe cyane. Amazina yanjye nitwa Mbonihankwe Gustave, ndakijijwe, shima Umwami yadukunze tutabikwiriye, tutabibereye, akatugira ihanga ryera canke ishamvu ryera ry'Imana. Ndubatse, abana bari mu nzira, ntidukekeranya, Imana n'umwizigirwa. Paulo yavuze ngo nubwo twe tutoba bizigirwa, ariko Uhoraho azohora ari umwizigirwa. Imana ishimwe. Dushimiye abashumba bo muri iri torero batweretse urukundo. Si irya mbere umuntu ahagaze ngaha, ariko turashima Imana. Imana ibaha umugisha. Burya umuntu iyo akwizeye aguhereza icyo ushobora kuvuga imbere y'ubwoko bw'Imana. Kandi murabizi nk'abantu bahamagawe canke batoranijwe, iyo utari kurakora icyo wahamagariwe ntabwo ushobora kumva utuje mu mutima wawe. Rero iyo ubonye umuntu ashobora gusapotinga icyo kintu kiri muri wewe canke wahamagariwe gukora, ni ukumushimira cyane. Amen. Rero turabashimiye bivuye ku mutima, nubwo tutamubona ngaha ariko arahari, kuko umufasha wiwe arahari. Rero Imana ibahe umugisha kandi ibahezagire ahaze ukwifuza kwanyu. Amen. Ndagomba tuganire ku majambo, kuko mu buzima bwanjye ndakunda ijambo ry'Imana, kuko ijambo ry'Imana ni byose, niryo rinshikanye aho ndi, kandi ni naryo rizodutwara mu bwami bw'Imana. Imana ishimwe cyane, kuko mbere na mbere ijambo yamyeho, kandi uwo jambo yahoranye n'Imana, kandi uwo jambo yari Imana, kuko byose byaremwe nawe. Kandi uwo ni Kristo yihinduye umuntu, kandi uwo Kristo nyene niwe nzira n'ukuri n'ubugingo. Nta muntu n'umwe azoshika kwa Data atari wamujanye. Murumva ijambo ry'Imana ni ikintu kidasanzwe. Amen. Cyarakuremye, kirakubeshaho, gituma uhema. Rero niyo mpamvu nkunda cyane ijambo ry'Imana. Hariho abandi usanga bakunda ibindi bintu bitandukanye. Ndakunda cyane kuririmba, ndakunda cyane ubuhanuzi, ndakunda cyane ni gucuraranga, ndakunda cyane ibindi byose by'ibikorwa by'Imana. Ariko iyo ngeze ku ijambo ry'Imana ni umwanya mba numva nguwe neza cyane. Amen. Haleluya.
Reka rero dusome ijambo ry'Imana, ndihuta. Dusome mu Baroma igice c'indwi. Abaroma igice c'indwi, ndasoma nihuta kugira umuntu asigure muri umwanya muto dufise.
Ni Warumi 7.
Yes, reka nsome nihuta. None rero si jewe nkibikora, ariko n'icyaha kimbamwo. Ndazi yuko muri jewe mu kameremere kanje ataciza kimbamwo, kuko kugomba gukora icyiza kubana nanje, ariko kugikora ntako. Kuko icyiza ngomba atari cyo nkora, ariko ikibi ntagomba akaba ari cyo nkora. Ariko ko nkora icyo ntagomba, si jewe nkigikora, ariko n'icyaha kimbamwo. Niko mbona ikingera yuko naho ngomba gukora icyiza, ikibi kibana nanje. Nezererwa ibyagezwe n'Imana mu mutima wanje, ariko mbona ikindi kingera kiri mu mubiri wanje kigwanya ikingera cyo mu mutima wanje, kikamfatira mpiri kuganzwa n'ikingera kiri mu mubiri wanje, ikingera c'icaha. Ewe jewe ndagowe, ninde yonkiza umubiri untera uru rupfu? Imana ishimwe ku bwa Yesu Kristo umwami wacu. Nuko jewe mu mutima wanje njakariye ibyagezwe n'Imana, ariko mu kameremere njakariye ikingera c'icaha. Imana idufashe cyane. Ndagiye gusoma irindi jambo riri muri Petero.
Kitabu cha Petro.
Igitabo cya kabiri cyanditswe na Petero.
Petro wa pili.
Ndasoma igice cya kabiri.
Mlango wa pili.
Ndasoma umurongo wa 22.
Mstari wa 22.
Gushika kuri 20 gushika kuri 22.
20, 22.
Haravuga ngo namba kumenya neza Yesu Kristo umwami wacu n'umukiza kwarabateye kudohoka bakava mu by'isi bihumanya, maze bakongera kubyizingiramwo bikabanesha, ibyo hanyuma byabo birusha ibya mbere kuba bibi. Icobaye ciza kuri bo iyaba batigeze kumenya inzira yo kugororoka, hako basubira inyuma bamaze kuyimenya bagata icagezwe cera bahawe. Ibyabashyitseko ni iby'uyu mugani w'ukuri ngo imbwa isubiye ku byidashwe, kandi ngo ingurube yuhagiwe isubiye kwivurunga mu byondo. Imana idutabare. Ndagiye kurangiriza muri aya majambo y'urwandiko rwa mbere rwa Yohana, biregeranye cyane n'icyo gitabo.
Yohana wa kwanza.
Ni umurongo wa kabiri, ndasoma guhera ku murongo wa mbere gushika ku wa kabiri. Ndaza guca nsoma no kuri 12, naho twoca tugarukiriza ngaha.
Mstari wa kwanza hadi wa pili.
Imana ibahe umugisha.
Hata tukimalizia.
Haravuga ngo bana banje bato, mbandikiye ibyo kugira ntimukore icaha, kandi nihagira umuntu akora icaha, dufise umwitsa kuri Data wa twese, ni Yesu Kristo umugororotsi cyangwa umukiranutsi. Kandi uwo niwe mpongano y'ibyaha byacu, mugabo si y'ibyacu twenyene, ariko ni iby'abari mu isi bose. Amen. 12 haravuga ngo nabandikiye bana bato, kuko ibyaha byanyu mwabihariwe ku bw'izina ryiwe. 13 haravuga ngo ndabandikira base, kuko mwamenye uwahereye ubwa mbere na mbere. Nabandikiye misore, kuko mwanesheje wa mubi. Narabandikiye bana bato, kuko muzi Data wa twese. Narabandikiye base, kuko muzi uwahereye ubwa mbere na mbere. Narabandikiye misore, kuko mufise inkomezi, kandi ijambo ry'Imana rikaguma muri mwebwe, kandi mwanesheje wa mubi. Tuvuge ngo amen. Ndagiye kuvuga ku ijambo rivuga ngo gukura mu buryo bw'impwemu.
Ni neno kukomaa kiroho.
Kurya umuntu akura mu buryo bwo kurya ibiryo.
Vile mtu anavyokomaa kwa kula chakula.
Iyo umwana akiri muto aronka kandi ibere rikamuhaza.
Mtoto akiwa mchanga anashiba kwa matiti.
Ariko iyo yegoye haruguru hari igihe ibere ritamuhaza,
Napokomaa matiti haiwezi
bigasaba ko bamuhereza irindi byo kurya kugira ashobore guhaga.
Inabidi wampe chakula chingine aweze kushiba.
Kandi n'ahaharenganye hari ibindi byo kurya bamuha mu gihe amaze gukura.
Na anapopita hapo Kuna chakula nyingine wanampea na
Ashobora kurya imyumbati bikagenda neza.
Anaweza kula mihogo na inakuwa sawa.
Ashobora kurya ubugari bikagenda neza.
Anaweza kula ugali inakuwa sawa.
Mugabo iyo akiri uruyoya cyangwa uruhinja, hari ibyo kurya adashobora kurya kuko
Akiwa mchanga kuna chakula hawezi kula kwa sababu
kuko urumva ntabishoboye kuko ni muto.
Kwa sababu hawezi, yeye ni mdogo.
Imana ishimwe cyane.
Mungu apewe sifa.
Rero Imana
Kwa hiyo Mungu
irema umwana w'umuntu, umuntu yamuhaye ubushobozi budasanzwe.
anayelea mwanadamu, Mtu alimpea uwezo si wa kawaida.
Yararemye isi yose n'ijuru n'ibirimo byose.
Aliangalia vyote vilivyo ndani ya ulimwengu.
Ariko igeze ku mwana w'umuntu imurema ubutandukanye n'ibindi byaremwe.
Alipofika kwa mwanadamu akamtofautisha na viumbe vyote.
Uyu mwana, umwana w'umuntu, imuremana ubwiza,
Mwana wa mtu akamuumba na uzuri,
imuhereza gutegeka no kuganza ibiri mu isi byose,
akampea kuamuru ama kutawala vitu vya ulimwengu vyote, Akampea uzuri wake.
imuha ubwiza bwe. Ntiyamuremana icyaha.
Hakumuumba na dhambi.
Imuhereza ubushobozi bwo kuganza,
Akampea uwezo ama mamlaka ya kutawala,
imuhereza ubushobozi bwo gutegeka.
Akampea uwezo wa kutawala.
Ariko uyu muntu yanjanjwa ku cyo Imana yamugize.
Lakini huyo mwanadamu Basi hakuwa makini kwa kile Mungu alichomfanya.
Umushumba yigishije amajambo akomeye.
Mchungaji alifunza maneno makubwa.
Igihe cyose igihe umuntu ariko arigisha nza ntora.
Yeye kipindi chote mtu anapofundisha anaokota.
Kuko nababwiye ko nkunda ijambo ry'Imana.
Yeye anapenda neno la Mungu.
Aravuga ngo nta hantu na hamwe nigeze nsoma
Kasema hakuna mahali nimesoma
Imana imbwira ko ntazotunga indege.
Hakumwambia kuwa hawezi kuwa na ndege.
Nta hantu na hamwe nigeze ndabisoma.
Hakuna mahali alisoma neno hilo.
Ahubwo gusa hariho abantu bikuyemwo,
Lakini kuna watu wanajiondoa,
biha uburenganzira bwo ko batazotunga indege.
Wakajipea wenyewe kuwa hawawezi kupata ndege.
Kandi by'ukuri n'amahitamo yawe.
Na kweli ni wewe mwenyewe unachagua.
Kuko Imana irema umwana w'umuntu, yamuhaye ubushobozi na capacité yo guhitamo.
Mungu alipoumba mwanadamu Alimpea uwezo wa kuchagua.
Niyo mpamvu atandukanye n'ibindi byaremwe.
Ndio sababu ni tofauti na viumbe vingine.
Niyo mpamvu utazobona ibyaremwe byimye nubwo intare idatinya.
Ndio vile unaweza kuona simba haiwezi kuwa na
Nta gihe uzobona yimye ivuge ngo ni umukuru w'igihugu.
Huwezi kuona inatawala iseme yeye ni kiongozi.
Kubera ubwo bubasha ntiyabuhawe.
Hajapewa uwezo kama huyo.
Imana ishimwe cyane.
Mungu apewe sifa.
Haleluya.
Haleluya.
Noneho uyu muntu atakaza ikibanza ciwe kubera kumvira umugwanizi.
Na huyo mtu kapoteza nafasi yake Sababu ya kutii Ibilisi.
Ubundi Imana irema umuntu, yamurutishije abamarayika,
Mungu alipoumba mtu alimuumba zaidi ya malaika,
imurutisha abakuru n'ibyaremwe bijya bizungurutse Imana,
akamfanya juu ya hata viumbe vyote vinavyozunguka Mungu, kampea uwezo si wa kawaida, Akamuumba zaidi hata ya shetani mwenyewe.
imuhereza ububasha budasanzwe, imurutisha na Satani ubwiwe. Mugabo umuntu kubera harimo agapartie k'ubumana,
Lakini mwanadamu kwa sababu kuna pande ya Mungu,
umuntu atakaza ikibanza ciwe c'ubwiza,
mtu akapoteza nafasi yake ya uwepo,
akora icyaha ahenzwe n'uburiganya bw'umugwanizi,
akatenda dhambi na kudanganywa na mwovu, Akapoteza uwepo wa Mungu.
abatakaje ubwiza bw'Imana. Niyo mpamvu Pawulo yavuze amajambo akomeye.
Ndio sababu Paulo akaongea
Aravuga ngo bose bakoze ibyaha, ntibashikira ubwiza bw'Imana.
akasema wote walitenda dhambi, Hawakuweza kufikia uwepo wa Mungu.
Ni ukuvuga ngo présence y'Imana ntushobora kuyishikira mu gihe uri mu byaha.
Kumaanisha uwepo wa Mungu Huwezi kuipata ukiwa katika dhambi.
Igituma umuntu adashikira présence y'Imana cyangwa ubwiza bw'Imana, ntabwo ari kubura amafaranga, ntabwo ari ukwankwa mu muryango, ntabwo ari ukurara inzara, ahubwo ni ugukora icyaha.
Kwa nini mtu hawezi kukaribia uwepo wa Mungu ama uwepo wa Mungu tu, si kukosa pesa, si kukataliwa kwa familia, si kulala njaa, Ni kutenda dhambi.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bisobanurwa ngo iyo hatabaye gukora ibyaha,
Inamaanisha kama hakuna kutenda dhambi,
umuntu ashikira ubwiza bw'Imana.
Mtu anapata na uwepo wa Mungu.
Kandi iyo umuntu abaye muri présence y'Imana,
Na mtu akiwa katika uwepo wa Mungu,
nta kintu na kimwe kidashoboka.
Hakuna kitu kisichowezekana.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Imana ishimwe cyane. Kandi reka ndababwire, iyo umuntu ashoboye kuvuga ko umuntu adashobora kubaho anesha icyaha,
Wacha niwaambie, Mtu akiongea hawezi kuishi akishinda dhambi.
Ni nk'uko abahakanye rya jambo rivuga ngo Imana ishoboye byose.
Ni kama vile amekana lile neno linasema Mungu anaweza yote.
Haleluya! Iyo umuntu avuze ngo nta muntu ku isi ashobora kuba anesha icyaha n'igisa nabi,
Akisema hakuna mtu anaweza kushinda dhambi ulimwenguni,
abahakanye akavuga ngo Imana hari ibyo ishoboye, hari n'ibyo idashoboye.
Anamaanisha kuwa Mungu anaweza vitu vimoja, vingine hawezi.
Niyo mpamvu Pawulo yavuga ngo twizeye Kristo, shobozwa byose na Kristo umpa imbaraga.
Paulo anasema tumemwamini Kristo, nawezeshwa yote na Yesu anayenitia nguvu.
Haleluya! Pawulo arahamagawe,
Paulo ameitwa,
ahamagawe ahamagagwa nk'umwana w'isumba byose.
aliitwa kama na Mungu aliye juu.
Bibiliya iravuga ngo iyo umuntu yizeye Kristo Yesu aba acitse icyaremwe gisha,
Biblia inasema mtu akimwamini Yesu amegeuka kiumbe kipya, ya kale yametoweka.
ibya kera biba bishize. Ngo yarizeye aba umwana w'Imana, nk'uko muri Yohana 1 igice cya 12 kibivuga, kiravuga ngo abizeye Kristo bose bahawe ububasha bwo gucika abana b'Imana.
Aliamini akawa mwana wa Mungu. Yohana 1:11. Walioamini Kristo wote wamebadilika kuwa wana wa Mungu.
Nibo bizeye izina ryiwe, batabyawe na Matiya na Matiyasi, ahubwo baba babyawe n'Imana.
Hao ndio waliamini jina lake. Hawakuzaliwa na Mathayo, lakini walizaliwa na Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Uyu muntu avutse acika umwana,
Huyo mtu alipozaliwa anabadilika kuwa mwana.
kandi umwana w'Imana ntabwo ashoka basamuragwa.
Tena mwana wa Mungu hawezi kuwa murithi hapo hapo.
Niyo mpamvu haba gukura.
Na ndiyo sababu kuna kukomaa.
Nubwo yari avutse Pawulo
Hata kama Paulo alipozaliwa
akumva ineza y'Imana, akumva ukugira neza kw'Imana, yarakira umwana mu gakiza.
akasikia uwepo wa Mungu, akasikia uwepo wa Mungu, alikuwa mtoto kiroho.
Kandi umwana mu gakiza ashobora kubwiriza, kandi umwana mu gakiza ashobora gukora ibikorwa by'Imana,
Tena mtoto kiroho anaweza kuhubiri, anaweza kufanya kazi za Mungu kwa sababu ni mwana wa Mungu.
kuko ni umwana w'Imana. Ariko hari igihe usanga mu kameremere kiwe atarabohoka.
Lakini unapata kwa tabia zake hajafunguliwa.
Niyo mpamvu yavuga ngo ngomba gukora ibyiza, ibibi bikanyitanga imbere.
Alisema ninapotaka kutenda mema, mabaya yananitangulia.
Ngo niyo ngiye gukora ibyiza, ngo hari icyaha kimbamo kiba muri kameremere k'umubiri.
Ninapotaka kutenda mema, kuna dhambi iko ndani yangu.
Ngo we Mana ndagowe, ngo ninde yonkiza iki cyaha kimbamo?
Kasema, Bwana, ni nani anaweza kuniponya dhambi iliyo ndani yangu?
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Mugabo uwo muntu kubera ari umwana mu gakiza, ahora anyerera, ahora aneshwa n'ibyaha, ariko agira umuhate wo kumva ko iki kibanza rimwe atari iciwe.
Kwa sababu ni mtoto katika kiroho, anatereza, anashindwa na dhambi, like, anasikia bidii kuwa hiyo nafasi sio yake.
Aba yumva nubwo akora ibyaha akavuga ngo iki kibanza si icyanjye, kubera ndi umwana w'ubwami.
Anasikia hata anafanya dhambi si nafasi yake, kwa sababu mimi ni mwana wa ufalme. Haleluya.
Ahora ahatana, yumva ashaka gutandukana n'icyaha, kuko arumva hari ahandi hantu adashobora kugerera, hari ubwiza bwa se adashobora kugereramo.
Anapigana, anasikia anataka kutengana na dhambi, anataka kufika mahali pengine. Kuna uwepo wa babake hawezi kufika.
Aravuga ngo Uwiteka Imana, ntabarika icyaha kiba mu mubiri kintandukanya n'ubwiza bw'Imana.
Anasema, Mungu, isiwe ni dhambi iko ndani ya mwili na nitenganisha na uwepo wako.
Birashoboka ko ushobora kuba warakijijwe, ariko ugasanga buri munsi buri saha uguma uneshwa n'utwaha.
Inawezekana umeokoka, lakini unapata unashindwa na dhambi.
Ariko fonse injira, ubwira Imana ngo Mana nkize iki cyaha.
Lakini ingia kwa nguvu, mwambie Bwana, niponye dhambi hii.
Kandi reka ndababwire, iyo umuntu ari umwana mu gakiza, biragoye ko se ashobora kumuha responsabilité.
Wacha niwaambie, mtu akiwa mtoto kiroho ni ngumu babake ampee utawala.
Ni nk'uku nk'aba bana ba pasiteri, uyu musore nubwo ari mukuru, nk'ubu nk'igihe yokwegera se wiwe akamubwira ati papa, ndumva nageze gushaka,
Ni kama hawa watoto wa mchungaji. Hata huyu kijana akiwa mkubwa akimkaribia babake, anamwambia baba, anasema nimetosha kuoa.
nibaza ko yomuhana.
Babake anaweza kumwazibu.
Yovuga ati wa mwana wanjye ntiharagera ko ushobora gushaka.
Akasema mtoto wangu bado, ili uweze kuoa.
Niyo mpamvu iyo umuntu ari muto mu gakiza, hariho ibintu Imana idashobora kumuhereza.
Mtu akiwa mdogo kwa wokovu, kuna vitu Mungu hawezi kumpea.
Haleluya, haleluya, haleluya. Nimba uri muri icyo gihe cyumva kumengo uracaneshwa n'utwaha,
Kama uko katika kipindi unashindwa na dhambi,
umenye n'urugezo rugaragaza ko uri muto mu gakiza.
inaonyesha kama wewe ni mdogo katika wokovu.
Nawe yagomba gukora ibyiza, ibi bikamwitanga imbere.
Na yeye alitaka kutenda mema, lakini mabaya yakamtangulia.
Byari ibyaha bimubamo biba mu mubiri wiwe, kameremere k'umubiri wiwe ntikamukundira gukiranuka.
Ilikuwa ni dhambi iko ndani ya mwili wake. Yani mtu wa kale hakumkubalia, lakini alikuwa na siri.
Ariko yari afise ibanga, yari azi ko umuntu ashobora kumukiza ari Uhoraho gusa, yari azi ko umuntu ashobora kumutabara ari Kristo, kuko yamanitswe ku musaraba kubw'ibyaha byacu.
Alijua ni Mungu anaweza kumponya pekee. Alijua ni Kristo anaweza kumuokota, kwa sababu alitundikwa msalabani kwa ajili ya dhambi.
Akavuga ngo yemwe abarushe n'abaremerewe
Akasema waliolemewa na mizigo waje kwangu, nami nitawapumzisha.
Ngo nanjye ndabaruhura. Aravuga ngo Yesu Kristo nkiza icyaha kimba.
Akasema Yesu, niokoe dhambi iliyo ndani.
Nawe uyu munsi nimba hari icyaha kikunesha, uririre Yesu.
Na wewe kama kuna dhambi nayo kutawala, mulilie Yesu, ndiyo sababu tumekuja mbele zake.
Niyo mpamvu twaje imbere y'Imana. Umubwire ngo Yesu ndashaka umpe kunesha.
Mwambie nipe, nataka ushindi.
Kanatsinda nawe waranesheje, kandi wari wambaye umubiri nk'uko nambaye.
Na wewe ulishinda, na alivaa mwili kama wako.
Rero birashoboka kubaho unesha icyaha.
Inawezekana uishi na umeshinda dhambi.
Pawulo avuga ijambo rivuga ngo wiyambure n'icyaha gikunda kubizingira.
Paulo akasema jivue dhambi ile napenda kujizingira kwako.
Haleluya. Yohana arandikira abana, arababwira ngo bana banje bato,
Yohana akaandikia watoto akasema, enyi wanangu wachanga,
ikintu ndababwira ngo ntimugakore icyaha.
nawaambia msitende dhambi.
Ca nibuka umugore yari bafashe asambana,
Mwanamke walimshika akizini,
bamuzanira Kristo ati twamufashe asambana,
wakamleta mbele ya Kristo, wakasema walikuwa nazi.
ariko sinzi ko yariko asambana n'igiti canke yariko asambana n'igikoko, ariko uwo basambana nawe ntibamuzanye.
Sijui kuwa walikuwa wanatenda uzinifu na wanyama wala mti, lakini yule alikuwa anazini na yeye hakumleta.
Murumva namwe ko ngaho harimo n'akarengane.
Unaona kulikuwa hata kumuonea.
Byari bikwiye ko bazana uwasambanye bakazana n'uwo basambanye nawe, ariko bamucira urubanza bavuga ngo ibyagezwe bivuga ngo akwiye guterwa amabuye.
Wangeleta wote wawili, lakini wakamhukumu wakasema apigwe mawe.
Ariko Yesu kubera umutunzi w'imbabazi nyinshi, kandi ariyo kugira abo yapfiriye bazuke baneshe icyaha n'igisa nacyo, ngo atangura kwandika hasi.
Lakini kwa sababu Yesu ni tajiri wa rehema, na wale aliyekufa juu yao waweze kufufuka, washinde dhambi na kile kinachofanana. Akaanza kuandika chini.
Abasesanguzi ba Bibiliya bavuga ngo igihe yariko arandika hasi, ngo buri muntu wese bari bamukikuje batangura kubona nabo ibyaha bakoze,
Wale waliosoma Biblia, kipindi alipoandika chini, watu wote waliona dhambi zao,
kuko Yesu abona ibwina mu mutima.
kwa sababu Yesu anachunguza mioyoni.
Kandi niko bigenda no mu nzu y'Imana, hari abantu baza bagiriza abandi ibyaha,
Na ni hivyo tu. Kuna watu wengine wanaanza kusema wengine ni watenda dhambi, na wenyewe hawajichunguzi.
muga nabo batiravye uko bameze. Bibiliya ivuga ngo imbere yo kutosora ijisho rya mugenzi wawe,
Biblia inasema kabla kutoa mti iliyo katika jicho la mwenzako, angalia kwanza ndani ya macho yako.
ubanze urabe ingigi iri mu jisho ryawe. Ngo yanditse hasi bose bibonamwo ibyaha.
Alipoandika chini wote wakajipata kwa dhambi.
Ngo noneho yunamuye amaso aravuga ngo utarakora icyaha mutera ibuye rero.
Alipoinua macho akamwambia asiyetenda dhambi amwanze kumpa mawe.
Ngo bose bavuye ngaho biruka, nta muntu n'umwe yashoboye kubangura ibuye ngo amutere.
Wote walitoka hapo wakikimbia. Hakuna mtu aliinua mkono kumpiga mawe.
Noneho Yesu ahindukira wa munyabyaha,
Yesu akaangalia yule mwenye dhambi, akamwambia, rafiki yangu, dhambi zako umesamehewa.
aramubwira ati inshuti yanjye, ibyaha byawe urabibabariwe. Kubera Yesu ni umubyeyi.
Kwa sababu Yesu ni mzazi.
Yesu ni umubyeyi.
Yesu ni mzazi.
Umubyeyi ariko arera umwana, umwana aza yipupurira akamuhanagura,
Mzazi anapolea mtoto, mtoto anajichafua na anamuondolea uchafu, anamuondolea pampers.
akamukura pampa. Hari n'abamyiza umwana umunwa.
Kuna wale wanatoa kamasi na upendo.
Uwundi muntu yatubwiye ngo niyo umubyeyi agiye gukubita umwana, ngo hari igihe aca yibuka igise nyene cyaziwe,
Mzazi anapoenda kuchapa mtoto, kuna vile anakumbuka machungu,
ukaca usanga yagabanije.
unaona amepunguza mkono.
Ngo ni nayo mpamvu abagabo kubera kenshi rimwe rimwe batumva igise bacumba mu mufuko.
Ni kwa sababu wanaume wasikiage machungu, wanasikia uchungu kwa mfuko, wanapiga watoto bila.
Abana bitoroshe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Aramubwira ati rero mukundwa, urababariwe, ariko genda.
Akamwambia, rafiki yangu, umesamehewa, lakini nenda.
Aca amubwira ijambo rikomeye, avuga ngo ntuzongere gukora iki, kuko niwasubira gukora icyaha, ibi byo kugutera amabuye byari byoroshye, ibya kabiri bizoba bibi gusumba ibi byaha.
Akamwambia neno kubwa, akamwambia usirudi kutenda dhambi. Ukirudi kutenda dhambi, mambo ya kukupiga mawe ilikuwa rahisi, mambo ya pili yatakuwa mabaya zaidi haya ya kwanza.
Nshuti z'umusaraba, tugomba kuba mu bihe tubaho tunesha icyaha.
Rafiki wa msalaba, lazima tuishi maisha ya kushinda dhambi. Lazima uishi maisha ya kushinda dhambi.
Yohana aravuga ngo ubu nibwo butumwa bwavuze uhereye mbere na mbere.
Yohana akasema hii ndiyo mahubiri iliyotangazwa kuanzia mwanzo.
Ati kandi ntibyashika mukagwa mu byaha kubera muri abana bato,
Na mnapoanguka kwenye dhambi, kwa sababu nyinyi ni watoto wachanga, bado tuna Roho Mtakatifu.
dufise umwitsa. Bibiliya ivuga ngo na Kristo abyaga iburyo bwa Data,
Na Kristo ameketi mkono wa kuume wa Baba, anabaki akituombea.
ngo aguma adusengera, ngo atunihire iminiho itovugwa.
Basi anatuombea maombi si ya kawaida.
Ntibyabashikira bana bato, dufise umwitsa.
Mkianguka katika dhambi, watoto wachanga, muna Roho Mtakatifu.
Hindukirira umwitsa uvuge ngo Mana mbabarira.
Umwambie Bwana nisamehe.
Haleluya.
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 Abo ni abana mu gakiza.
Hao ni watoto kwa wokovu.
Kandi Yesu arabakunda.
Yesu anawapenda.
Kandi Yesu arashaka ko utabandanya uba umwana.
Yesu hataki uendelee kuwa mtoto.
Kuko hariho byinshi aguteguriye.
Kuna vingi amekuandalia.
Bibiliya ivuga ngo abizeye Kristo n'abaraganwa na Data.
Wanayoamini Kristo wale ni wale watalaki Bwana Yesu.
Kandi rero Yesu Kristo ari Data wa twese.
Na Yesu ni baba yetu sisi wote.
Ibiri mu isi byose ni ibye.
Vilivyo ulimwenguni vyote ni vyake.
Ibiri mu ijuru ni ibye.
Vilivyo mbinguni ni vyake.
Ibintu byose wumva wifuza ni ibya Data.
Mambo yote unayotamani ni ya Baba.
Rero ariko aragomba kubihereza abantu bari mature.
Lakini anataka kuvipea watu waliokomaa.
Aragomba kubihereza abantu bahagaze neza.
Watu wanayosimama vizuri.
Aravuga ngo ndabandikiye bana bato.
Kasema nawaandikia watoto wachanga.
Aca araduga rero hariho abandi bavuye ku bwana.
Kuna wengine walitoka kwa utoto.
Avuga ngo imisore.
Kasema vijana.
Ati namwe ndabandikiye misore.
Na nyinyi vijana nimewaandikia.
Murumva imisore ikintu yabivuze ko?
Vijana aliongea kuhusu nini?
Kubera bari baranesheje icyaha.
Kwa sababu walikuwa wameshinda dhambi.
Yavuze ijambo rikomeye.
Alisema jambo kubwa.
Ati namwe ndabandikiye.
Kasema na nyinyi nimewaandikia.
Kuko icya mbere ijambo ryagumye muri mwebwe.
Cha kwanza, neno lililotumwa ndani yenu.
Haleluya. Ijambo ry'Imana ryagumye mu mitima yawe.
Neno la Mungu limebaki ndani ya mioyo yenu.
Umwanditsi wa Zaburi yuzuye umwuka aravuga ngo nabitse ijambo ryawe mu mutima wanjye kugira ntashobora kugucumura.
Mwandishi wa Zaburi kasema nimeweka neno lako ndani yangu ili nisitende dhambi.
Iyo umuntu abitse ijambo ry'Imana muri we,
Mtu akiweka neno la Mungu ndani yake, dhambi itatoroka.
icyaha kirahunga. Haleluya.
Haleluya.
Icyaha kirahunga kubera ijambo ry'Imana riri mu mutima.
Dhambi itaondoka sababu ya neno la Mungu liko katika moyoni.
Ati ndabandikiye misore kuko mwagumije ijambo ry'Imana ngo kandi mwanesheje wa mubi.
Nimewaandikia vijana kwa sababu mmebakisha neno ndani yenu na mumeshinda yule mwovu.
Tugomba kubaho tunesha kuko na Data yaranesheje.
Lazima tuishi tukishinda, na Baba ameshinda.
Haleluya.
Haleluya.
Abo n'abantu bazamutse mu mwuka.
Ni watu waliopanda ngazi ya kiroho.
Icyo nicyo kitwereka ko ukuze mu buryo bw'impuhwe.
Hiyo ndiyo itatuonyesha kuwa umekuwa kiroho.
Ni ukubaho unesha umubi, ni ukubaho unesha icyaha, ni ukubaho ijambo ry'Imana ribyagiye mu mutima wawe.
Ni kushinda mwovu, ni kuishi ukishinda dhambi, ni kukaa neno la Mungu likikaa ndani yako. Nimewaandikia vijana, mnanifurahisha. Nina imani nanyi, nina imani nanyi kwa sababu mmeshinda mwovu.
Kandi ijambo ry'Imana rikaba riri muri mwe.
Tena neno la Mungu likiwa ndani yenu,
Baravuga ngo ijambo ry'Imana ribe muri mwebwe rigwiriye,
ndani yenu muwe neno la Mungu likiwa likiongezeka na likiwa lenye maarifa, lisiwe ndani ujinga.
kandi iryo jambo ry'Imana ririmo n'ubwenge, ntiribemo kutamenya. Umwanditsi Salomo aravuga amajambo akomeye.
Mwandishi Salomoni akasema mambo makubwa.
Aravuga ngo muze mwirinda n'imigani y'abakecuru, kubera hariho imigani mu Burundi baca yorohereza abantu ibyaha. Bavuga ngo umugabo arya utwiwe n'utw'abandi.
Kuna mizali mingine wanakata na si mzuri, inarahisishia watu. Nasema mwanaume anakula vyake, anakula na vya mwingine.
Hakaba n'iyindi migani y'Abafaransa.
Na kuna mithali mingine ya Wafaransa.
Iyo niyo ariko aravuga ngo mwirinde nk'abantu bakijijwe.
Alisema jilindeni hiyo mithali.
Baravuga ngo toute la vérité n'est pas bonne à dire.
Inasema ukweli wote hauwezi kusemwa.
Ni ukuvuga ngo ukuri kose siko. Kandi uko Bibiliya ivuga ngo nimwamenye ukuri kuzabahereza kwidegembya.
Na Biblia inasema mkijua ukweli, na ukweli utawaweka huru.
Mugabo hariho n'abandi baciye umugani mwiza.
Na kuna wengine walikata hadithi mzuri.
Baravuga ngo ukuri kuza guca mu ziko, ariko ntigusha.
Wanasema ukweli unapita kwenye moto na huwezi kuchomeka.
Yesu aravuga ngo muzoca mu muriro, ntacyo uzobagira, muzoca mu mazi.
Yesu akasema mtapita kwenye moto, hamtachomeka. Mtapita kwenye maji mengi, hayatawagharikisha.
Yesu niwe kuri, niwe bugingo.
Yesu ndiye kweli, yeye ndiye uzima. Wanasema ukweli wote si usemwe.
Wenda ubikoreshe ubwenge mukuru,
Utumie akili.
ariko Bibiliya ivuga ngo igifu naho wokibwira gute,
Biblia inasema mjinga hata ukimwambia hawezi kubadilika.
ariko umuhanga iyo yumvise ukuri
Lakini mwerevu anaposikia ukweli anasema Mungu nakushukuru.
akumva yohinda.
Anasikia anaweza kubadilika.
Ndabandikiye mwebwe basore, kuko ijambo ry'Imana riri muri mwebwe kandi rigwiriye, kandi mwanesheje wa mubi.
Nimewaandikia vijana vile neno la Mungu liko ndani yenu na limetosha. Aliyeshinda adui,
Ubwo n'urundi rugezo rwiza.
hiyo ni mfano nyingine mzuri.
Kandi aho hantu Pawulo nawe yarahageze, kuko yaborogeye Imana icyo gihe, yaravuriye kuri iyo ngazi ajya kunesha, Noneho iyo umuntu amaze kuba umusore ahabwa iki?
Mahali hapo Paulo naye alifika, alililia Mungu hapo, alitoka kwa ngazi hiyo Akashinda. Mtu anapokuwa kijana anapewa nini?
Arasohogwa.
Yani
Arasohogwa akagira ati nimba ari umukobwa akagenda agashingirwa.
Anaenda anaolewa ama anaoa, kwa sababu ameona ametosha.
Kuko bamaze kubona ko ari responsable. Hariho umugisha w'Imana Imana idashobora guhereza abana.
Kuna baraka zenye Mungu hawezi kupea watoto.
Umugisha w'Imana ni mwinshi,
Baraka za Mungu ni nyingi,
urenge ibyo utekereza.
Ni zaidi ya vile unavyofikiri.
Ushoboye gukora cyane ibirenge ibyo dusaba n'ibyo dutekereza, ariko bivana na capacité ikurimo.
Mungu anaweza kufanya zaidi ya yale tunayofikiria.
Ishobora kuguhereza ibintu bizima mu gihe ubona ko udafite capacité.
Mungu hawezi kukupea vitu vikubwa na anaona hauvitoshi.
Nawe wafatiye matatu bayigereke ngo imodoka ngo iziremere.
Hawawezi pea matatu ikabeba magari mengine,
Ariko hariho ibiduga biza byiremeka ibindi biduga kubera bifise capacité yo kubitwara.
Lakini kuna magari mengine anabeba magari.
Imana ishobora kugupakira amabanga mazima adasanzwe
Mungu hawezi kukupea siri nzito
mu gihe ibona ko utari mature.
Kipindi anaona hujakomaa.
Haleluya.
Amen.
Kandi aho ni Imana igushaka.
Hapo ndipo Mungu anakutaka.
Bigeze kubwira Yesu.
Waliwahi kumwambia Yesu,
Hari umudamu yari afise kwizera.
Kulikuwa mama alikuwa na imani,
Aramubwira ati jya ibyo kurya byanjye sindabihereza.
Akamwambia chakula changu sikipeye umbwa. Akamwambia haiwezekani chakula changu nikipeye umbwa. Petro naye akasema watu kama walipoonja uwepo wa Mungu ili warudi nyuma,
Bimeze nka wa mugani w'ukuri.
Iko kama ile hadithi ya kweli, si uongo.
Ngo bimeze nk'imbwa isubiye ku byo yagaye.
Iko kama umbwa inarudi kwa matapishi,
Ngo bimeze n'ingurube yogejwe neza, hanyuma igasubira kwivayanga.
ni kama nguruwe imeoshwa vizuri Inarudi kwa maji machafu.
Urumva ngene biba bibabaje umuntu witwa ngo ni umwana w'Imana.
Unasikia ni uchungu kwa mwana wa Mungu.
Akaca agereranywa n'intozo.
Anafananishwa na nguruwe.
Nca nibuka igihe mushumba yariko aravuga.
Wakati mchungaji alipokuwa akiongea, Wacha niseme hivi,
Reka mvuge gutya. Biragoye nyamara gucurira ngo imbwa, gucirira imbwa, ngo biragoye gucirira imbwa ikuze. Hariho abantu bakuze muga bakura nabi.
Kuna watu walikomaa lakini wakakomaa vibaya,
Kandi wabakora akakubwira ngo jewe ngo ndagerayo.
Na anakwambia nitafika, mikono mitupu, arudi vile alivyokuja.
Mugabo wamuraje imbere y'Imana ngo atahe uko Imbere y'Imana ahavuye n'abantu ntibamuraba mu maso.
Aliyekuja Musa alikuwa anaenda mbele za Mungu, hata watu hawakuweza kumwangalia. Haleluya!
Urwo rugezo rero iyo umuntu aruvuyeko,
Hiyo kiwango mtu anapoitoka,
Imana ikimuha rero kuba responsable,
Mungu anampea kuwa kiongozi,
amuhereza amabanga yayo.
Nampea siri zake.
Mbega mwari muzi ko kujya kuntu hari uburongozi bakavuga ngo nyumba kujya mu isi hari uburongozi akanyumba chef de zone, chef de quartier, muze guverineri, kuduga gutyo. Mwari muzi ko no mu byicaro byo mu buryo bw'impwemu hariyo abantu babyagira ugasanga uko Imana bakura ibaha ama responsabilité kuko bamaze kuba abavyeyi mu buryo bw'impwemu.
Katika hata uongozi wa dunia hii
Baramaze kurengera ubusore. Hajya ubusore nubwo buba bushobora kunesha icyaha n'igisa nacyo, ariko hari ukuntu baba babiragira, hari ukuntu abasore baba babiragira cyane. Bwana Yesu asifiwe sana.
Kuna vile wa vijana wanachemka sana.
Imana ishimwe cyane.
Bwana apewe sifa.
Iyo umuntu amaze kuba umupapa mu buryo bw'impwemu,
Mtu akisha kuwa baba kwa njia ya kiroho,
guhereza amabanga.
Inampea majukumu.
Ngiye kuguha akarorero ka hafi.
Nataka kupea mfano wa karibu.
Bibiliya irambwira ngo hari abahanuzi
Biblia inasema kulikuwa manabii kwa Israeli,
muri Isirayeli. Mugabo hariho papa w'abahanuzi.
Kulikuwa baba wa
Niko mbwiriza, mu mbabarire.
Ni hivyo anavyohubiri.
Abadafashwa n'izi nyigisho,
Wasiobarikiwa na mafundisho hii,
mu mbabarire, niko nahamagawe.
Ni hivyo alivyoitwa.
Ndangiza nigeze gusenga amasengesho y'iminsi 3.
Aliomba maombi ya siku 3,
Niherera mu cyumba jenyene.
Akakaa kwa rumu peke yake,
Ndi mu buzima bwo kwankwa.
Kwa maisha ya kukataliwa.
Ariko ndavuga ngo Mana, hari icyo wavuze.
Akasema kuna kile umeongea.
Ngenda rero imbere y'Imana.
Kaenda mbele za Mungu, Akaomba, Kaomba.
Ndasenga. Ndongera ndasenga. Umunsi wose uhera Imana itavuze.
Siku yote ikaisha Mungu hajaongea.
Kuko jewe iyo ngiye gusenga, ntwara Bibiliya, ntwara na agenda n'ikaramu.
Anapoenda kuomba, anapeleka Biblia, Napeleka kitabu na kalamu.
Umunsi wa mbere nta n'inzozi.
Siku ya kwanza hakuna hata ndoto.
Buraca burira.
Kawa asubuhi ikawa jioni.
Umunsi wa kabiri, ndarindira ndabura.
Siku ya pili Kangojea akakosa.
Kandi ibintu ariko ndasengera, nariko nsenga umengo ndi mu murongo wa Bibiliya.
Vitu alikuwa akiombea, Alikuwa akiomba akiwa kwa mstari wa Biblia.
Ndavuga ngo wa Mana we, ndazi ko wampamagaye, kandi ndazi ko wantoranije, ibyo sindabikekeranye.
Kasema, yeye Mungu, najua uliniita, najua ulinichagua, Hivyo sina mashaka.
Ndaje imbere yawe rero,
Nimekuja mbele zako,
nanse agasuzuguro k'abazimu,
nimekataa madharau ya mapepo.
Mpagaze mu ijambo ryawe.
Ninaposimama kwa neno lako.
Bibiliya irambwira ngo Petero yararengana n'igitutu kigatabara abantu.
Petro alikuwa akipita hata kivuli chake kinaponya watu.
Nanjye ndavuga nti jeho kuki?
Kwa nini mimi?
Mu Burundi hari akamoto bita jeho kuki.
Kuna motorbike waliita mi kwa sababu, kwa nini mimi?
Nanjye ndavuga nti jeho kuki?
Na akasema kwa nini mimi?
Ko ndi ngaha Petero yarangije urugendo rwiwe, abasigaye mu kibuga cya Petero.
Petro alishamaliza safari, Nimebaki kwa uwanja wa Petro.
Jeho kuki?
Kwa nini mimi?
Kubera iki nanjye udashobora kunyuzuza izo nkomezi?
Kwa nini mimi huwezi kunijaza hizo?
Nkabohora abantu baboshwe, nkamugurura abamugaye.
Nifungue watu waliofu, Nifungue vipofu, viwete.
Imana idufashe cyane.
Mungu atusaidie.
Umunsi wa kabiri ntiyavuga.
Siku ya pili Mungu hakuongea.
Uwa gatatu ati muhungu
Siku ya tatu kasema, kijana wangu,
ati sabwe, ati rero kubera ubujiji bwawe, ati tora ikaramu, utore na ajenda yawe, wicare, nkwigishe.
kwa sababu ya ujinga wako, chukua kalamu, chukue na kitabu chako, ukae, Nikufundishe.
Urumva ko umengo nari mu mwuka wo gusaba imbaraga z'Imana zihugura abarushe, zihumura impumyi.
Alikuwa kiroho wa kujua kuomba nguvu za kusaidia waliochoka, Kufungua vipofu.
Kandi cyasaba n'ikindi kigira kabiri, saba imiliyaridi 3 z'amarundi.
Akaomba kitu cha pili, Akaomba mamiliari za
Imiliyaridi 3 mana, udufaranga duke cyane, Sabye nyene nk'umwana.
akaomba hizo pesa, ni tu pesa tudogo mbele zako. Nimeomba kama mtoto.
Imana idufashe cyane.
Mungu atusaidie.
Imana ku munsi wa gatatu
Siku ya tatu Mungu akasha,
ati rero bujiji bwawe mwana wawe, tora agakaramu nk'uko wajya mu cyumba cyanjye, na ajenda yawe nkwigishe.
ujinga wako, kama vile ulikuja kwa rumu yangu, Nikufunze.
Irambwira ngo umva rero Gustave, je nyene naguhamagaye, ugomba kumenya neza umuhamagaro wawe, Kuko burya iyo umuntu atamenya umuhamagaro we, bituma ahuzagirika kuko ntazi yaje.
Kamwambia, sikia vile nilivyokuita, ujue wito wako. Usipojua wito wako Utasumbuka sumbuka, hujui mahali.
Kandi iyo umuntu atazi yaja,
Mtu asipojua mahala anaelekea, Ataenda na Anaenda na kila mtu.
ajana n'uwo ari we wese kuko ntazi yaja. Kandi utazi iyo uja, abandi baragutwara iyo baja, bigatuma udashika iyo uja.
Usipojua mahali unaenda, wengine watakupeleka mahali Huwezi kufika mahali unaenda.
Uvuge ngo amena. Ati cara ndakwigishe n'ubujiji bwawe.
Kamwambia kaa nikufunze na ujinga.
Ati reka nkubwire icya mbere.
Kasema wacha nikwambie cha kwanza.
Ku mafaranga wasabye, wakoresheje ubujiji.
Kwa pesa uliomba, Umetumia ujinga.
Ati kubera iki?
Akasema kwa nini?
Turazi ijambo ryitwa kwitwa umwana wanjye.
Inajua neno la kuita mwanangu.
Urazi ijambo ryitwa kwitwa umwana wanjye?
Neno linaitwa mwanangu.
Cara ndakwigisha, we ntukiri umwana wa Busokoza.
Wacha nikufunze.
Kuko mutama wanjye yitwa Busokoza. Ntukiri umwana wa Busokoza.
Wewe si mtoto wa Busokoza.
Ubu uri umwana wanjye, cara nkwigishe rero nkukure mu bujiji.
Wewe ni mtoto wangu.
Bwana Yesu asifiwe. Imana itangura kunyigisha ngene ndi umwana w'Imana.
Mungu akaanza kumfunza vile ni mwana wa Mungu.
Itangura kunyereka ngene ibiri mu isi byose ari ibyayo.
Mungu akamuonesha vitu vyote vya ulimwengu ni vya
Mu bwami bwa data. Bakavuga ngo none ni igiki gituma Imana ihangayika igategura ibiryo, igategura aho abazoshikira, ikavuga ngo uyu muntu ni muntu ki? Yesu ashimwe cyane. Haleluya, haleluya. Bagacanganyikirwa.
Wamalaika wanachanganyikiwa wanapoona Bwana na
Ngo uyu muntu ni muntu ki? Kuko ni samuragwa, ni ibya data byose ni. Reka ndababwira, icyo cyumba nakivuyemwo numva ko ibiri mu isi byose n'ibiri mu ijuru ari ibyayo.
Alitoka hapa akiona vitu vyote.
Mu buryo bw'umubiri wenda nari nambaye n'ibihuzu bitabaguritse, bimeze nabi, bitanagoroye, n'ibirato byaheze, ariko muri uwo mvana muri icyo cyumba cyiza, n'ubu ntushobora kumbatura aho hantu. Mba numva nshyize muri Kenya ntuzongera ngo mugeze, kuko isi yose n'ibirimo byose ni iby'iki? Ni iby'Uwiteka. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Kaanza kusikia utajiri wa baba yake ni wake.
Akaduha aka kanya.
Amewaamini akawapea nafasi hii.
Shimira namwe munyumvirije.
Nashukuru hata nyinyi mnayonisikia.
Imana yo mu ijuru ibahe umugisha.
Mungu awabariki.
Mwarahezagiwe cyane. Karibu papa.